Amua na mioyo ikibadilika litatokea. Mtu mwingine akasema, mtu wa Mungu, nimeota pana virimbika. Nikasema aisee, ndio yale anasema miti ya Sodoma na Gomora hatakaa mtu. Ile miti ya Sodoma na Gomora hatakaa mtu, bali atakaa majini na mapopo. Hiyo miti ya Sodoma hata ukipeleka kuuza itatokuwa na soko, yatabaki madanguro, hata ukiweka vilabu nao wenyeji watakataa, hata kuuza hata uzika. Kwa majengo mnayoyaona leo, tuliyoyaacha leo, yatabaki magofu, miti itaota na ndege watataga mayai, humo nyoka wataishi, maana haitakuwa na soko, hakuna atakayenunua. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Usiangalie nyuma mpendwa, angalia mbele, angalia mbele, maana ukiangalia nyuma utageuka kuwa jiwe la chumvi. Ukiangalia nyuma utageuka kuwa jiwe la chumvi, utakuwa jiwe la chumvi. Kwa hiyo nakusihi katika jina la Yesu, umeianza safari, songa mbele. Haijalishi umeacha viatu pale, haijalishi umeacha sendo zako, haijalishi umeacha hazina zako, haijalishi tumeacha pesa zetu, tuangalie mbele, maana anasema msiviangalie vinavyoonekana, maana ni vya muda tu. Angalieni vile visivyoonekana, ambavyo ni vya milele, ambavyo ni vya kudumu, ambavyo ni vya thamani, ambavyo vitakutunza wewe milele yote. Ni hatari sana ukawa unaishi mahali alafu unaishi na shetani bila kujua kwamba una shetani. Ni hatari sana unaishi na mtu unamwamini kwa asilimia zote, siku ya siku anakuambia bwana, wewe ndo naanza kukukata kichwa. Ni hatari sana. Ulikuwa unamwamini hapo, kesho na kesho anakuambia lazima hapa, lazima niwamalize. Tulifika mara hatukutegemea kwamba watu wanasema lazima damu zimwagike. Hatukutegemea. Hatukutegemea watu wa Mungu, hatukutegemea kwamba leo hii mtu anasema lazima damu zimwagike. Tukasema Yesu utuokoe. Utuokoe. Kwa sababu wa kutuokoa ni Yesu. Magari haiwezi kutuokoa, fedha haziwezi kutuokoa, majumba hayawezi kutuokoa. Ndio maana tumemtazama Bwana, Bwana wa msalaba, Bwana mtetezi. Mahali hapa ni pazuri kama nini? Mahali hapa ni pazuri pana nini? Pana utulivu kama nini? Ukikaa mahali hapa utamani hata kuondoka, maana pako vizuri, maana pana mito ya baraka, maana pana uzima tele. Ndio maana nimetangaza kwamba yeyote atakayekuwa na shida ailete Jumanne hapa, tutaomba. Tukishaomba akiondoka amepona, tukiomba akiondoka amepata. Kama unataka mchumba utampata hapa, kama unataka watoto utapata hapa, kama unataka mapacha utapata hapa, kama mahali ulikwama biashara yako inakwenda kufunguliwa. Walikudhulumu hela zako, mahali hapa Bwana anakwenda kuwafanya wakurejeshee mali zako. Kwa sababu hatujaja hapa kwa bahati mbaya, hatujaja hapa kwa bahati mbaya. Ni Yesu ametuleta, ni Yesu ametuleta ili atende miujiza, ili akufute machozi yako, ili akupe nyumba yako, ili akupe ndoa yako iliyokuwa imepotea, ili upate raha kwenye maisha yako uliyokuwa umeyakosa. Aisee, tunakwenda kupanda viwango vingine. Mwambie jirani yako hapa sio pa kawaida. Mwambie hapa sio pa kawaida. Pana Mungu, pana Mungu. Yupo Yesu anayetoa huduma. Kanisa la Mungu, watu wa Mungu mlioitwa kwa jina la Bwana, simameni imara. Watasema watachoka na usiku watalala. Watasema watachoka na usiku watalala. Waliponiuliza wewe uko wapi, nikasema niko na Mwaikali. Bwana Yesu asifiwe. Wewe akasema Msumbe, tunaomba Bwana. Nikasema hauwezi kunikuta mtu wa Mungu, maana huko mliko ni mbali mno. Nikamwambia mimi huku niliko ni mbali mno. Bwana Yesu apewe sifa. Wakasema tuko tayari kukulipa gharama yoyote ubaki hapa. Nikamwambia itawezekana, tunafuata wingu la Bwana linakokwenda. Tunafuata wingu, tunafuata wingu linakokwenda. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitembea babani, saizi salamu tulionayo baba mchungaji, tunasema vipi? We Mwakiaba Mwaikali. Akisema Mwaikali, wow. Akisema mimi Mwakiaba, anambia we amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Akisema vipi wewe ni Mwaikali Mwakiaba. Akisema Mwakiaba, anambia amani ya Bwana iwe nawe. Akisema Mwaikali, wow.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupate wapi mtu kama huyu? Tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho ya Bwana inakaa ndani yake? Tupate mtu kama huyu Mwaikali ambaye roho ya Mungu inakaa ndani yake, mtu mpole, mtu mnyenyekevu, mtu mwenye maadili, mtu mnyenyekevu, hana neno chafu, hana neno baya, hajawahi kupiga watu, hajawahi kutukana watu, hajawahi tokea. Mwaikali nampenda. Mwaikali uishi milele. Mwaikali uishi milele. Mwaikali uishi milele. Ufanikiwe Mwaikali, usiugue Mwaikali, usiumwe Mwaikali, uwe na maisha marefu, ule unachokitaka, upate magari ya kutembelea mazuri. Mwaikali hajaifoka, hajawahi tukana mtu, ni mpole, baba wa watu, sauti ya unyenyekevu. Yaani kule wachungaji wakiinuka anawapoza, anasema acheni wachungaji, tumwachie Mungu. Ni baba wa kufunga. Umewahi pata watu askofu anayefunga? Yule ni mzee anayefunga mifungo, anamuomba Mungu, anafunga. Ndio maana tunaiona neema, tunaziona baraka. Ni hatari sana ukatembea na shetani bila kujua kwamba ni shetani. Itakugharimu, itakugharimu. Maana ukitembea na pepo na wewe utakuwa pepo. Iwe sio utakuwa pepo. Popote utakapotembea utanukia upepo upepo. Popote utakapotembea unasema huyu ni mfuga majini. Popote utakapotembea utasema huyu ni Freemason. Muonekano wako tu utakuta anasema hivi na wewe unasali. Kwa sababu upande ulioko hayuko Mungu. Hii kuna bunduki na mitutu ya kufunga wachungaji wapako mafuta. Unajisikiaje? Tulilia tukajisikia vibaya. Amani. Amani aliyebatiza watoto wetu anasema huyo tutamchoma kwenye nyumba yake. Tukasema Yesu, tukamfiche wapi Amani? Tukakipata kichaka hiki cha kumficha Amani. Amani apate maziwa hapa, Amani apate uzima hapa, Amani apate utulivu hapa. Tukakipata hiki kichaka, hiki kichaka kikakutunza. Watakutafuta, watakuona baba, watakuwinda, watakukuta popote, watafukuzia nyuma, watakwama tu. Hata wangepanga mipango yao wataishia njiani, wataishia njiani, wataishia njiani. Tukawaza huyu baba watu alishika sakramenti na besei zake nzuri, tumekula keki mara ya mwisho. Aisee, tukasema hiyo hapana, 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 haiwezekani. Huyu ndio Mungu, huyu ndio Daudi atakayetupeleka mbinguni, huyu ndio Daudi aliyechaguliwa na Bwana, huyu ndio Daudi ambaye tutakwenda naye, huyu ndio malaika tunayemuona. Mtu wa Mungu, sirudi nyuma. Usisikilize watu, msikilize Mungu. Usibabaishwe na kwenye na mume wako au mke wako. Wewe simama na Mungu, mwambie mahali nilipokwenda ni mahali salama, mahali nilipokwenda ni mahali pazuri. I say iko neema, iko neema, iko neema. I say, naogopa sana. Neno moja litamka yule Musa wakati wanavuka ile bahari ya Shamu, bahari ya Shamu, akasema hao wa Misri mnaowaona wao wako nyuma yetu, hamtawaona tena milele, hamtaona tena milele. Adui zako ambao ulikuwa unaona leo wanakufukuzia leo, hautaona milele, watapotea. Maana saa hizi mimi nimesema Mungu, wakiniona wao wanakimbia mbele yangu, maana mimi ni mfalme, ni moto ulao. Wao wanapisha njia, kila ninapopita wao wanapisha njia. Wakiweka duka na wewe ahame, akiwa amejenga karibu na wewe ahame, kwa jina la Yesu. Walio kinyume na wewe wakupishe njia, kwa sababu wewe uko Bwana Bwana. Mungu awe pamoja na wewe, mpendo wa Mungu. Tusirudi nyuma, tumwangalie Yesu.
Utupe imani kati yetu, utupe imani katika mataifa yote, utupe imani kwa ajili ya utukufu wa kushangilia wewe, na utupe mioyo ya kukushukuru. Kipekee Mungu tunakushukuru kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Kipekee tunakushukuru kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, wakuu wa mikoa, vyombo vya ulinzi na usalama, na mawaziri na wakurugenzi na wote walio na mamlaka katika nchi hii. Tunaweka mkononi mwako Mungu, wabariki katika kazi wanayoifanya. Utupe neema, nchi yetu ipate kubarikiwa na wewe. Uzibariki kazi zetu za mikono ambazo tunazifanya. Bariki mashamba na mavuno ambayo tunayaendea sasa. Tunakushukuru hata kwa hali ya hewa uliotupa Mungu, yote ni kazi ya mikono yako. Utubariki sasa katika ibada hii ambayo tunaimaliza.
Na mipango ya ibada ambayo tunaendelea kuifanya, na mji wa Mlowo ukiwa ni lango la baraka katika nchi yetu na katika mkoa wetu wa Songwe. Tunauweka mkononi mwako mji huu wa Mlowo ambao kila mtu anautamani, upate kubarikiwa na wewe, maana una makusudi na mji huu. Watu wako wanapokuabudu na kukusifu, malaika wako wa zamu wasimame katika malango na utukufu wako. Utukubali siku ya leo tunapotawanyika, tuongozwe na tukae katika neema yako, maana umetubariki. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usitie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.